Michuano ya BSS kwa msimu huu wa 10 iliyokuwa inaendelea mwaka huu 2019 inaenda kufikia mwisho, ambapo tarehe 24 ya mwezi huu wa 12 zinakwenda kufanyika finali pale Next Door Arena. Sasa imeshapatikana top 5 ya washiriki ambao wataenda kushindana ili kumpata mshindi mmoja tu wa BSS ambaye ndiye atatangazwa kuwa mshindi wa msimu huu wa 10. Sasa kama wanavyoonekana hapo kwenye picha, hao ndo washiriki ambao wameweza kufuzu kuelekea kwenye tano bora ambayo itaenda kushindana na kumpata mshindi mmoja tu wa BSS. Na gumzo kubwa sasa hivi ni baada ya Hamisi tena kuweza kuondolewa kwenye michuano hii. Unafahamu hii sio mara ya kwanza aliweza kuondolewa, lakini kukazuka maneno mengi sana mtandaoni. Watu wengi wakawashambulia waandaaji wa michuano hii, Madam Rita na wenzake, kuona kwamba pengine walimuondoa Hamisi na pengine alistahili kuendelea kuwepo kwenye michuano hii, jambo ambalo likamfanya Hamisi aweze kupata nafasi nyingine, na alipata nafasi baada ya mshindi mmoja wa BSS kujiondoa yeye mwenyewe, au sio? So Hamisi akarejea, lakini kwa bahati mbaya tena ameshindwa kuqualify ama kufuzu kuelekea kwenye hii tano bora. Na kinachoendelea social media sasa hivi, wengi wameenda kwenye page ya Bongo Star Search Instagram na wameanza kuwashambulia waandaaji wa michuano hii. Unafahamu Hamisi amekuwa akipendwa sana na hilo limekuwa likionekana wazi wazi huku kwenye mitandao ya kijamii, au vipi? Lakini mwisho wa siku unataka kuelewa kwamba haya ni mashindano na wanatafuta vipaji vya kweli. So kama Hamisi ameshindwa kufuzu ama kuqualify, pengine wameona hastahili na ndio maana ameweza kuondolewa. Lakini vile vile kuna nafasi ya kura ambayo huwa ni sehemu vile vile ya maamuzi. Sasa kuna baadhi ya comments ambazo zimewekwa ama watu wameziweka kwenye peji hii ya Bongo Star Search. Kwa mfano kama huyu ameandika, hivi ni kweli mlihesabu kura zetu ama mnataka kutuchezea akili? Basi kama Hamisi ameondolewa mimi ndo basi tena. Umeona, mwingine akaandika, sasa inakuwaje kura nilipiga na Hamisi ameondolewa kwenye michuano hii? Mimi nadhani hata kama mmemuondoa mimi nitampa ushindi wangu. Mwingine akaandika, Hamisi ameondolewa, nimeumia sana, ila haina shida, michuano ni michuano tu, lakini mwisho wa siku lazima mshindi apatikane. Mwingine akaandika, da, kwa hivyo Hamisi aliingia akatoka akaingia tena na sasa hivi ametoka tena, basi haikuwa bahati yake, ila naamini ana kipaji na anaweza kutafuta maisha ya muziki sehemu nyingine vile vile. Sasa unatakiwa kufahamu kwamba Hamisi yuko signed under Konde Gang ama Konde Music Worldwide, na hili limethibitishwa na meneja wa Harmonize Mjerumani ambaye nilifanya naye interview siku chache zilizopita. Nikamuuliza vile vile kuhusiana na swala la wao kama Konde Music kumsajili ama kumsign Hamisi, akathibitisha kwamba ni kweli wamemsign, lakini bado hawajaamua pengine kumtangaza rasmi. So hata kama Hamisi kaondoka ama kaondolewa kwenye michuano hii ya BSS, bado ana nafasi nyingine ya kuweza kuonesha uwezo wake, kwa sababu tayari yupo kwenye lebo kubwa. Though so lebo kubwa kwa maana ya kwamba imekuwa ikifanya kazi muda mrefu, hapana. Nazungumzia Harmonize ambaye tayari ana nguvu kubwa sasa hivi. So hata kama ataamua kumtengeneza na kumpush itakuwa ni jambo rahisi na pengine anaweza kuwafikia na kipaji chake kikaonekana kwa watu wengi zaidi, au sio? So hiyo ni habari mbaya sana kwa mashabiki wa Hamisi ambao walikuwa wanamfuatilia kupitia BSS kwa yeye kuweza kuondolewa, lakini vile vile unatakiwa kufahamu kwamba hii ni michuano na mshindi ni mmoja tu, au vipi? Unaona mtazamo gani? Umezipokeaje taarifa za Hamisi kuweza kuondolewa kwenye michuano ya BSS? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.